Ndugu mtazamaji wa LOLEZA TV, kama kawaida leo nimekuja mwalimu wako Clemence Mwandambo kuzungumza kipindi cha uchumba, ndoa na mahusiano. Leo napenda kuzungumzia malezi. Malezi ni kipengele muhimu sana, yani tena sana. Unajua, mara nyingi tabia zetu za kawaida hazianzii ukubwani, zinaanzia utotoni. Huwa tunalalamika, huyu mtu ana tabia hizi, yule ana tabia zile, yule ana tabia zile, lakini tatizo kubwa liko kwenye malezi tangu utotoni. Unaona eh? Yaani usione mtu mzima anaishi maisha ya aina fulani. Labda nikupe mfano masuala ya ngono. Mtu mzima labda ni mwasherati, lakini unakuta tangu utoto alianza kuonjeshwa hivyo vitu. Mtu mzima ni mwizi, lakini wizi unaanzia utotoni. Kwa hiyo malezi, mtoto anatakiwa kuangaliwa sana, tena sana, yaani anatakiwa kuangaliwa sana, hasa wazazi. Unakuta watoto mnapeleka kwa bibi, eh? Unampeleka kwa bibi akaishi kwa bibi, akulie kwa bibi. Mama hujui tabia za mtoto na mazingira ya mtoto anaokulia huyajui. Sasa ni vizuri sana kuangalia. Au wakati mwingine watoto tunawapeleka boarding, wanaanza vitendo vya ajabu kule boarding, vitendo vya usagaji, vitendo vya ushoga na kadhalika. Na kuja hasa mtoto wa kiume, nataka nimzungumzie leo kwamba unakuta mtoto wa kiume ni mchapakazi ukubwani au ni mvivu ukubwani. Uvivu na uchapakazi vinaanzia utotoni. We mzazi unakuta mtoto, yani mtoto humzoeshi hata kufua soksi zake, humzoeshi hata kuvua kaptula yake, humzoeshi kufanya shughuli ndogo ndogo. Yani mtoto kila kitu kinafanyika, kazi anayefanya ni msichana wa kazi. Unasema mtoto wangu wa kiume atakiwa aoshe vyombo, mtoto wangu wa kiume atakiwa atoe vyombo mezani. Kwa hiyo anawekewa kila kitu, anaandaliwa kila kitu. Sasa mtoto wa namna hii anapozidi kukua, anapoelekea ukubwani, anakuwa ameshazoea kufanyiwa kazi, sio kufanya kazi. Na kwa bahati mbaya sana familia zetu hizi ni hizi hizi za Kiafrika ambazo anatakiwa akaombe kazi benki, akaombe kazi mahali fulani, akaombe kazi mahali fulani. Sasa anakuta shughuli nyingi hajimudu kuzifanya, na watoto wa namna hii hata kuondoka nyumbani huwa hawapendi, wanapenda kuwa chini ya wazazi maisha yao yote. Unaweza kukuta kijana anatimiza miaka 35 bado anakaa nyumbani kwa wazazi, habuni kitu chochote cha kufanya, kwa sababu tangu utoto wake alikuwa akifanyiwa kazi na wasichana wa kazi na wavulana wa kazi, walikuwa wakimsaidia kila kitu. Kwa matokeo yake kijana kama huyu anakuwa hana matunda. Asilimia kubwa wanakuwa wadekaji, na hata akibahatika akaishi maisha ya ndoa, anakuwa bado anataka mdekee mke wake, yaani kwamba mwanamke atafute, yeye kazi yake ni kula. Kwa hiyo malezi ni muhimu sana. Mtoto mdogo, hata mtoto wa miaka 5, 6, fundishe kufua kasoksi kake, mfundishe afue, ikiwezekana wewe baadaye umalizie. Mfundishe vinguo vidogo vidogo, na anapozidi kukua ajifunze kufua nguo kubwa zaidi, na hatimaye aweze kujitegemea. Mtoto anajitegemea akiwa nyumbani kwa wazazi, hajitegemei akiwa ameondoka kwa wazazi, anajitegemea akiwa nyumbani kwa wazazi. Na ndio maana kuna vijana wengi unakuta anatimiza miaka 30 bado anakaa nyumbani kwa wazazi, miaka 35 bado nyumbani kwa wazazi, haagi na hataki kuaga na wala ndoto ya kuaga hana, kwa sababu hakutegemea, au naweza kusema kwa sababu hakulelewa kujitegemea, hakulelewa kujitegemea, hakulelewa kusimama kama alivyo.
Na mtu kama huyu hata wazazi wakifa ni hasara, maanake ndio ambao wanaishia hata kuuza miji ili apate pesa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumishi wako Clemence Mwandambo. Ninakualika endelea kutazama LOLEZA TV ili uendelee kupata uhondo na uzuri wa vipindi vyetu. Asante sana, kwa heri.